Hip hop, hip hop, sala ngumu nyeusi.
Mabibi na mabwana, leo tuko na SNM jumlisha 255, kodi pendwa kabisa.
Yeah, Sanaa na Maisha. Yeah, Shom MC, El Jaco, MC the Super Genius ndani ya Sanaa na Maisha TV.
Lakini leo nina taarifa moja kubwa sana ambayo imetrend huko mitandao ya kijamii kuhusiana na TMA kwa maana kwamba Tanzania Music Awards, ambapo imeshangaza sana baada ya wasanii wawili wakubwa Jimo Rosa Ree na Rayvanny kuonesha hali ya kutoridhishwa na haki ambayo inatendeka, yani kwamba baadhi ya wasanii ni kwamba hapati haki.
Tupo na energy ya kutosha, dada ndani ya mjengo. Yeah, Sanaa na Maisha. Hapa kuna party au vipi? Yeah.
Sasa wao wamekuwa ni moja ya wasanii ambao wameonyesha moja kwa moja hali ya kutoridhishwa na hali hiyo. Msanii Rayvanny kupitia ukurasa wake Instagram anasema, binafsi napongeza sana serikali kwa jitihada nzuri za kukuza na kuinua sanaa yetu, naunga mkono kwa 100% wizara na baraza pia, ila sikubaliana na fitina za watu wachache, hivyo kwa unyenyekevu mkubwa ningeomba kuondolewa na kutolewa, yani kutoshiriki kwenye tuzo zetu za TMA. Wasanii wenzangu washiriki sio mbaya. Sasa yeye bana ametaka yeye aondolewe kwenye tuzo hizo, na ni baada nafikiri ya kile kinachosemekana kwamba haki haifuatwi hivyo. Lakini pia mwanadada pia ambaye ni msanii wa muziki wa hip hop, namzungumzia Rosa Ree, pia naye kazungumza kwa hisia kubwa sana, anasema it's about time we get honest and legitimate support Tanzanian music. Akatagi TMA, anasema selection process ifike pahara tuanze kuwa wakweli na wenye haki katika kuwapa support wanamuziki wa Tanzania kwenye tuzo hizi. So nikiwa namsikiliza akizungumza kwa maneno yake, anadai kwamba hata nchi za nje pia watakuwa wanashangaa hii kitu kuona kwamba inakuwaje, maana analalamika yeye, anacholalamika zaidi anasema anashukuru sana kuwekwa kwenye best artist wa hip hop, lakini aitamani sana ile ngoma yake inaitwa Mama Omollo, ni ngoma ambayo ilitrendi sana. Anasema hakuna ngoma ya hip hop iliyo trend kama hiyo. So yeye alikuwa anawishi kwamba hii ngoma iwe ni ngoma ya mwaka, kwa maana ngoma bora. Sasa amelaumu sana TMA, Tanzania Music Award, kwa maana watendi haki, lakini vile vile si wa kwanza Rosa Ree, si wa kwanza Rayvanny. Utakumbuka Diamond Platnumz ameisha kujitoa pia. So tunabidi tuangalie, tutazame kwa jicho la mbali kwamba hizi tuzo zizingatie haki, kwa sababu kama zitazingatie haki madhara yake ni kwamba hatutapata inspiration kubwa, influence, kwa maana kwamba wasanii kwa influence wengine, so wale ambao wanachipukia underground watakata tamaa. So SNM imeshare na wewe ujumbe huu wa leo, lakini tunasema ni hit story ambayo iko huko mtandao wa kijamii. So mimi nikwambie, endelea kutufuatilia SNM maana Sanaa na Maisha, lakini pia Sanaa na Maisha underscore kule YouTube, Instagram, lakini pia Sanaa na Maisha underscore TikTok. Itakuwa mpango. Na kitu kingine mimi nikwambie tu ni kwamba changamoto zipo. Mimi nafikiri TMA sasa hivi watakuwa wameelewa na wanaweza kufanya marekebisho kama watakuwa wamezingatia malalamiko ya wasanii wengi kuhusiana na tuzo zao hizo. Lakini jambo la msingi lingine mimi nikwambie, kuna kukata tamaa kwa sababu hizi ni changamoto za kawaida. So underground ambayo unakuja wewe, cha msingi ni keep moving tu, kwa sababu hizi ni changamoto za kawaida sana. I wish zitakuwa solved.